Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi afdhalus salam wa atammu taslim wa ba'd. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ningependelea nitoe shukrani kwa uongozi wa Kishki TV, bila kumsahau shekhe wetu kipenzi chetu, Sheikh mwalimu wetu Sheikh Nurdin ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Hadi al-Ahdal al-ma'ruf bi Kishk, kwa kutengenezea vipindi maalum kuweza kukaribisha elimu ya kisheria kwa umma wa Kiislamu. Tunaomba Allah atufanyie wepesi, atupe tawfik, kwa sababu hakuna mafanikio isipokuwa kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bila kusahau uongozi mzima wa Kishki TV na waendeshaji wa Kishki TV, Allah walipe kila la kheri. Na bila kumsahau pia shekhe wetu na mlezi wetu masul wa mambo yote hii, Sheikh Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal, Mungu amuhifadhi na ampe umri mrefu, na wote mashekhe zetu Allah walipe kila la kheri. Ndugu zangu, tutakuwa pamoja katika kipindi au katika elimu ya mirathi. Elimu ya mirathi au elimu ya faraidh kama inavyojulikana ni elimu iliyokuwa na umuhimu katika jamii ya Kiislamu. Tutakuja kusoma insha Allah kuonesha umuhimu na nafasi ya mirathi katika Uislamu na hadithi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezitaja kueleza na kuonesha kwamba elimu hii ni elimu iliyokuwa pana na elimu ambayo inahitaji ufanisi, pia inahitaji kupewa ihtimam. Elimu ya mirathi au elimu ya faraidh, kwanza kabisa kwa kuanza, faraidh yote inagawanyika katika dalili tatu kwenye Qur'an. Mirathi yote imefungamana katika aya tatu ndani ya Qur'an pamoja na hadithi ya Mtume ambazo kwa ujumla zinakuwa ni dalili nne. Aya tatu ambayo aya ya kwanza, zote hizi aya tatu zipo katika Suratul Nisa. Aya ya kwanza kwenye aya ya 11, aya nambari 11, kisha aya nambari 12 na aya ya mwisho Suratul Nisa ambayo ni aya ya 176. Hizi aya mtu akizihifadhi hizi tatu, basi atakuwa ameshakusanya elimu ya mirathi. Yenyewe ni nyepesi, na kama ilivyokuwa ada, kitu chepesi kuingia ndicho chepesi kuondoka. Ndugu zangu, aya inatosheleza katika elimu ya mirathi kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye aliyetawala ugawanyaji huu. Tuzisome hizi aya tatu. Allah anasema kwenye Sura An-Nisa, A'udhu billahi minash shaitani rajim, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Allah ametaja fungu la kwanza au ametaja hapa kaida ya kwanza kwenye mirathi, lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha an-nisf wa liabawayhi likulli wahidin minhuma as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad fa lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu faliummihi ath-thuluth fa in kana lahu ikhwatun faliummihi as-sudus min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a fariidatan min Allah inna Allaha kana aliman hakima. Aya ya kwanza hii ambayo ni aya 11 imetaja mirathi ya wazazi wawili endapo watakuwepo watoto na endapo hawatakuwepo watoto. Pia imeeleza fungu la mzazi pindi ambapo uwepo wa ndugu au wingi wa ndugu ambaye ni ndugu zaidi ya mmoja. Pia imeeleza fungu la watoto, mtoto wa kike, na pia imeeleza fungu la wa kike ambao ni zaidi ya mmoja. Na hizi zote au tafsil upana zaidi tutasoma moja moja. Ndugu zangu, aya nyingine ni aya 12. Allah anasema inna Allah kana aliman hakima walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu' mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn.
Walakum ar-rubu'u mimma walahunna ar-rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna ath-thumnu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhuma as-sudus fa in kanu akthara min dhalika fahum shuraka'u fi ath-thuluth min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayra mudar wasiyatan min Allah wallahu alimun halim. Allah katika kila aya anakumbusha wasia, anatanguliza wasia kabla ya deni. Na tutakuja kuona au kufahamu au kusoma kwa pamoja zile stahiki ambazo maiti au marehemu anatakiwa aanziwe nazo au ijraat, mambo ya awali ambayo ni haki kwa maiti, tena kwa mtiririko tutakuja kueleza insha Allah. Lakini hii yote inaonyesha kwamba wasia pia ni muhimu, na wasia ina masharti yake, tutakuja kusoma pia. Hapa ni masharti mawili, isizidi theluthi ya mali, na pia wasia isiwe kwa yule anayerithi. Kisha Allah hapa anatia msisitizo, anasema wa in kana rajulun yurathu kalatan wa imra'atun lahu akhun falikulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu akthara min dhalika shuraka fi thuluth min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayra mudar wasiyatan min Allah wallahu alimun halim. Hapa ndipo mahala ambapo imepata ilmu ya faraidh hadh na uwezo na kupata nafasi na kuonesha umuhimu wa faraidh kupitia aya hii inayofuata. Allah akasema tilka hududullah, hiki au hii mafungu haya ambayo Allah amegawanyisha ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu. Tena akazidi tena kuweka msisitizo akasema ومن تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخل جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. Akasema yule ambaye atamtii Mwenyezi Mungu, na miongoni mwa kumtii Mwenyezi Mungu ni kufuata kuwa makini na mipaka yake, na miongoni mwa mipaka yake ni elimu ya faradhi ya faraidh au elimu ya mirathi. Allah ameweka kila mmoja na stahiki zake. Sasa ewe wewe ambaye umechupa mipaka, humuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakwenda kinyume na unafanya udhulma kwenye mirathi, unadhulumu wastahiki mali yao kwa sababu tu ya neema ambayo Allah amekupa, neema ya uwezo, neema ya uongozi, neema ya mali, ukaitumia ile neema ambayo Allah amekupa kwenye kudhulumu watu. Allah anasema kuwa makini. Tena akatia tena msisitizo akasema man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha, na yule ambaye atachupa mipaka ya Mwenyezi Mungu basi ataingizwa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Na hiyo ndiyo udhilla uliokuwa ni mbaya na adhabu iliyokuwa ni kali. Hii inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenyewe aliyechukua mamlaka ya kugawanyisha mirathi. Aya ya pili hii imezungumzia mirathi ya mke na mume, kisha ikazungumzia mirathi ya ndugu ambao wameshare kwa mama, ikhwa li um. Ikhwa li um hii au hawa ni ima akh li um au ukht li um, dada au kaka ambao wamekurubishwa au wamekusanyika katika mama, yani ndugu wa mama mmoja, baba zao tofauti, mama yao ni mmoja. Hawa Allah ametaja mirathi yao. Imebaki aya tatu ambayo ni aya ya mwisho katika sura Nisa, ambayo aya 176. Allah anasema yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad fa in kanat ithnatayn falahuma thuluthani mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa falidhakari mithlu hadhi al-unthayayn yubayinu Allahu lakum an tadhillu wallahu bikulli shay'in alim. Na Suratu Nisa imeishia hapo. Na hii aya tatu imeeleza kalala. Kalala ni nini? Ni mtu ambaye anafariki hana mrithi upande wa juu ambao tunaita asl, wala hana mrithi wa upande wa chini ambao anaitwa far', yani hajaacha baba wala mama na wala hajaacha watoto au wajukuu. Huyo anaitwa kalala, manake amebakisha au ameacha ndugu tu au ameacha maami ambaye ni ndugu wa baba, lakini hana baba wala babu wala hana watoto na wajukuu zake. Huyo ndio anaitwa kalala. Allah akataja pia fungu lake, na pia Allah ametaja katika aya hii Mgawanyo wa mwisho ambao ni mgawanyo wa ndugu ima kwa baba na mama au ndugu ambao wameshare baba tu. Hawa mafungu yao au fungu lao kwa wakike wana fungu lao maalum, ama kwa watoto wa kiume hawa wanakuwa ni asaba, na asaba manake hana fungu maalum, lakini ni kama tunavyosema ni wenye kukomba mali yote au wanakomba kile ambacho kimebakia baada ya kupatiwa wale ambao wanastahiki mafungu yao. Na kwa hizi aya tatu zimeisha milango ya mirathi na ugawanyaji wa mirathi ambayo Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetawala swala zima la mirathi. Ukimalizia dalili ya mwisho ambayo ni dalili ya nne, hadith ya Ibn Abbas ambayo imethibiti kwenye muttafaq, ambayo ni hadith muttafaq alayhi, imethibiti kwenye Sahih Bukhari na pia Sahih Muslim. Mtume anasema alhiqul faraidha bi ahliha fama baqiya faliaula rajulin dhakar. Hapa pia inaonyesha msisitizo wa uadilifu kwenye mirathi na ugawanyaji wa mirathi kwa hukumu na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema wapeni kila mmoja fungu lake analostahili kwenye mirathi, kila ambacho kitakachobakia basi atapewa wa kiume wa karibu mwenye stahiki. Kama kuna mtoto wa kiume basi watapatiwa wale wote ambao wanastahiki fungu lao, watachukua fungu lao, alafu kisha huyu mtoto wa kiume kilichobaki anachukua chote. Na hii pia maadui wa Uislamu wanasema au wanadai ya kwamba Uislamu unamuonea mwanamke, Uislamu umemminya mwanamke, Uislamu unamnyima mwanamke haki yake katika mirathi. Tunasema ukiangalia masuala au hali za urithi utakuta katika hali zaidi ya tatu au nne mwanamke anachukua fungu zaidi kuliko watoto wa kiume, na ni katika masuala moja tu ambayo Allah amesema falidhakari mithlu hadhi al-unthayain, wakifungamana katika daraja, mtoto wa kiume na mtoto wa kike, mtoto wa kiume atachukua mara mbili ya mtoto wa kiume. Kaka wa kiume na kaka wa kike wamefungamana, basi kaka wa kiume atachukua fungu mara mbili ya dada. Ndio hii Allah anasema falidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Lakini upande mwingine huenda mama akachukua zaidi ya dada au kaka, na huenda upande mwingine katika hali ambazo tutakuja kudurusu inshallah au kuzisoma, mwanamama au mwanamke anachukua zaidi ya mwanamume. Na hii yote ni kuonesha kwamba Uislamu ni uadilifu na kuna hikma na muktadha Mwenyezi Mungu kutanguliza sehemu au kumfadhilisha mmoja kuliko mwingine kwa sababu ya hali ya kibinadamu na kimazingira. Naam. Ndugu zangu, huu ni utangulizi mfupi, lakini utangulizi huu walillahi alhamd umeshamili milango yote ya mirathi, lakini bado kuzungumzia kwa undani na kwa tafsil, na insha Allah tutakuwa pamoja. Pia tutazungumzia fungu la kila mmoja, mafungu ambayo Allah amegawanyisha, yapo mafungu mangapi? Aslan ziko mafungu sita. Tutaelezana nani anastahiki fungu hii au nani anastahiki fungu fulani, tena kwa masharti yake tutakuja kuelezana insha Allah. Na pia katika kila fungu na sehemu tutatumia mifano kemkem, mifano ya kitatbiq, mifano ya practical. Hatutoishia kwenye upande wa theory tu kuelezana, lakini tutagawanya kwa pamoja kwa kutumia mfano, na insha Allah, Allah tupe tawfiq, tutakuja kuzungumzia mengi zaidi. Niishie kwa hayo machache, niseme subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.